E bwana, siri imeweza kuvuja. Hii ni moja kati ya siri ambayo of course Diamond Platnumz bwana ameweza kuificha kwa kipindi cha muda mrefu sana. Kumbuka kwamba ni artist ambaye anakuwa kwa kasi zaidi, yani ukiangalia miaka 15 yake ya jani yake bwana imeweza kwenda faster kweli kweli, kuanzia 2009 ambapo anaanza mziki wake akiwa na miaka 20 mpaka hivi sasa na miaka 35 2024. So kuna elevation kubwa sana, nikimaanisha akiwa ameanza akiwa hana kitu mpaka hivi sasa namzungumzia mtu ambaye ana vitu vingi sana, mwenye mafanikio makubwa sana kila siku. So kumbuka kwamba siku jana tarehe 21 bwana aliweza kutua kipande cha Mombasa, Kenya pale, na mahususi alienda kwa ajili ya kuweza kuperform kwenye harusi ya tajiri mmoja pale Mombasa. Lakini kumbuka kwamba tiale siku ya tarehe 7 alikuwepo ameacha vurugu kubwa sana kwa Wakenya, na hii ni kutokana na kwamba alishindwa kuweza kuperform kwenye show pale ya Furaha City ambayo of course aliweza kulipwa takriban milioni 400 ambazo yeye aliweza kuzidai ameweza kulipwa, na of course Wakenya waliweza kukasirisha sana kuweza kuona kwamba kwa nini hawajaweza kupandisha on the stage, na vurugu ilikuwa ni kubwa sana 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 katika mitandao ya kijamii, japokuwa alitoka pia kuweza kuapologize na vitu kama hivyo. So baada ya kuweza kutua Mombasa siku ya jana aliweza kuperform katika show ya harusi hiyo, na baada ya hapo pia akaweza kutua kipande cha 255 hapa kuweza kusupport album ya mpenzi wake ambaye anaitwa Zuchu, ambaye of course ilikuwa inafanyika pale The Link Masaki baada ya kuweza kuhamishiwa pale baada ya kutoka Kunduchi kule. So kitu ambacho kimeweza kustajabisha watu wengi sana bwana ni baada ya kuweza kudai kwamba kwenye hii show ya harusi alilipwa takriban bilioni 2. So baada ya kusema hivyo bwana, kuna mwana influencer mmoja au chawa mmoja ambaye of course amekuwa akimpinga mara nyingi mara kadha wa kadha, ambaye si mwingine bali Mwijaku, ameweza kutokea na kuweza ku rise up na kuweza kudai kwamba Diamond Platnumz bwana hajalipwa hiyo bilioni 2 kutokana na kwamba kwanza tajiri ambaye anasumbua pale Mombasa yupo ni tajiri mmoja tu anaitwa One on One, ambaye huyu ndo pekee ambaye anasumbua pale Mombasa, na kama angekuwa amemuita huyo basi tungejua ni sawa ameweza kumlipa hiyo, lakini kwa kweli hajaweza kumuita huyo tajiri kwa sababu hawana uhusiano mzuri na vitu kama hivyo. So akaanza kufukuka mambo mengi ambayo of course ameweza kuonesha ni kwa namna gani ambavyo Diamond Platnumz bwana amekuwa akitengeneza tu scenario fulani kuweza kutengeneza scenario ambazo zitazidi kukuza ile brand yake na vitu kama hivyo, kwa sababu kulipwa fedha hiyo of course anaamini ni fedha nyingi sana, na Diamond Platnumz still hajafika katika level hizo kubwa kiasi hicho. So ni swala ambalo limeenda viral sana katika mitandao ya kijamii na watu wengi wameweza kuona kama inakuwaje hii kwamba Diamond Platnumz labda huwa na Prague kuweza kutengeneza scenario kama hizi na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz kwenye issue kama hizi huwa mara nyingi hawezi kuziongelea kwa sababu anaamini kwamba hahitaji kuweza kuzipromote sana kwa sababu ni issue ambayo ilikuwa ni personal business kati yake yeye na mtu ambaye amefanya naye biashara ya kwenda pale kuperform na ametoa burudani na tena anarudi. Na kumbuka kwamba kila performance ambayo anasimama Diamond Platnumz analipwa milioni 400. So utaweza kuona ni fedha ngapi ambazo ameweza kuzikusanya ndani ya siku hizi chache kuanzia tarehe 7 hapo, lakini pia amekuja ameperform kipande cha Morocco Marrakesh pale kwenye CAF Awards. Ametoka hapo ameenda kuperform Mombasa of course pale, na tarehe 27 na 28 anaenda kuperform Abidjan kule. So utaona ni kiasi gani cha fedha ambacho anakuwa anakikusanya kwa hizo trip chache tu. So ni moja kati ya msanii ambaye yuko kwenye level ya hali ya juu sana, na of course maokoto yake ni mengi sana ambayo anakuwa anayaokota, na of course lifestyle yake pia inazidi kuwa ni nzuri sana, na hii ni kutokana na ile juhudi ambayo alikuwa anaiweka, spirit ya kuendelea kupambana kutokuhakikisha kwamba anafeli au anaacha kwenye pointi fulani kwamba hapa siwezi kuendelea kuperform na vitu kama hivyo. So hii bwana inazidi kumtengenezea mazingira fulani hivi, hata huku upande wa pili Mwijaku kuzidi kuendelea kuponda kwa sababu anaamini ugali wake upo katika side ya kuponda. That's why akaweza kudai kwamba Diamond Platnumz kuna kipindi pia alikuwa anadai anahitaji kuangusha helicopter, lakini hajaweza kuiangusha mpaka sasa hivi. Lakini kuna tajiri kutoka Manyara ambaye anaitwa David Mulokos ameweza kuiangusha helicopter hiyo. So unaweza kuona kwamba kuna namna fulani hivi hapa ambayo ipo kwamba mtu mwenye fedha ni mwenye fedha tu. So Mwijaku anaona bado Diamond Platnumz hajafika katika level za kuwa na fedha nyingi kiasi hicho. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.